Katika Afya Comedy wiki hii.
Okay, karibu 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 katika episodi yetu ya kwanza. Hii ni Afya Comedy. Ni kipindi cha wajanja, kipindi cha vijana, lakini na rika lote. Katika kipindi hichi tumekuja kuchekeshana, tumekuja kupiga stori za kucheka, stori za kuburudanika, lakini katika stori hizi tutakuwa tunaangazia masuala mbalimbali, masuala ya afya. Na kipindi kinaitwa Afya Comedy. Siko peke yangu hapa ndani, nipo na ndugu yangu katika kukuletea mastori haya bwana, au sio? Anaitwa bwana Said Said kama unavyomuona.
Naam. Naam, daktari wa mbavu zako.
Bwana Saidi, mambo vipi?
Safi ndugu yangu Kitenge.
Uko poa?
Niko poa ndugu yangu.
Sasa kipindi nimepata wazo la kusema tuje tupige stori za kuchekesha, tuwachekeshe ndugu zetu. Najua afya ni uhai, na ndio maana unaniona nimevaa kama daktari.
Yes.
Ehe, kwa sababu ninatibu mbavu zako. Unavocheka na ndio unavoongeza uhai. Umeshanielewa eh?
Naam.
Kipindi nawaza kuleta idea hizi za kuanza kuwachekesha watu kwa kuwapigia stori zetu za maisha zinazotuhusu, nilikufikiria sana, lakini mara ya mwisho mimi na wewe kuonana ilikuwa ni muda mrefu. Sasa siku tulivyoonana nilishangaa, Saidi umenenepa.
Sahihi.
Hivi ufanye mazoezi?
Yeah. Kitenge, kwa kuwa tunazungumzia masuala mazima ya afya. Unakiniambia kunenepa unakosea, maana unene ni ugonjwa kwenye swala zima la afya. Mimi nimenawiri.
Kuna tofauti kati ya kunenepa na kunawiri?
Na kunawiri kwa sababu unene ni ugonjwa. Kwa hiyo ukinenepa maana yake umeugua.
Kwa hiyo wewe umenawiri.
Mimi nimenawiri Kitenge.
Sasa unavyoona mtu amevaa hivi kama daktari au unavyomuona daktari katika mavazi yake, nini kinakujia kichwani?
Kwanza niseme haya makoti siku hizi mnayapata kirahisi. Mimi kwa zamani kwa makoti ya madaktari, ila tunapoelekea sasa hivi naona mtu yote anahusika na upasuaji anavaa. Kama wewe unayopasua mbavu umevaa, na kuna wenzako kule mtaani wanapasua nyama na wenyewe wanavaa.
Si ndio? Kwa hiyo wewe ulishawahi kuumwa?
Experience ya kuumwa bana.
Najua ni swali la kijinga nimekuuliza kwa sababu binadamu wa kawaida lazima aumwe. Sasa mimi sijaelewa wewe swala la
Sasa mimi kwenye kuumwa nilipata experience tofauti. Unajua mi mamangu amekuwa akinidekeza dekeza sana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nikiugua kidogo mpaka nalazwa. Yaani inajifanyisha tu, yani naona ile kuumwa mimi naona raha yani. Kwa hiyo nikienda hospitali yani mpaka wananilaza.
Okay.
Yeah, kuna kipindi nilienda hospitali, ile wodi inakuwa imelazwa, kuna vitanda kama 10, I think so au 8.
Wa kujipanga hivi upande.
Vya kujipanga huko 4 na huko 4. Sasa bwana ikatokea issue moja. Nilikuwa kitanda cha mwisho.
Aha.
Sasa nikaona asubuhi amemtoa mtu amekufa kitanda cha kwanza.
Kwa hiyo kwanza alikufa katika mstari ule ule ambao mlikuwa mmelala.
Wa kwanza. Sasa si wa pili, kesho yake wa pili akafa. Wa tatu akafa. Wa nne nikaona mchana kumbe mchongo unaenda kwa zamu. Nikasema ngoja tusikizie. Wa tano kamia upande wetu. Wa sita, wa saba nikasema usimtanie. Kesho yake nilikuwa sijamaliza, nilikuwa ninatakiwa niwekee drip 6. Nilikuwa nimeshawekewa 3.
Okay.
Nikasema mimi simalizi, nishapona. Na ili kuonyesha nimepona, nikatoka nikaenda kwenye geti la hospitali nikawa napiga story na wale soma JKT.
Ukajua.
Sema ukilaza unajua kuna raha yake. Kwa sababu yani kulaza ni kama vile ajira fulani. Ni watu tu hawajashtukia mchongo.
Kweli?
Kama ajira. Kwa sababu mtu yani ni kama vile umeajiriwa, mtu akija anakuletea juisi afu anakuachia hela nyingine. Hiyo utanunua juisi. Muda wote kashakuletea. Kwa ile hela wewe unatunza, kila siku unaingiza.
Okay.
Kwa siku biashara imekuwa mbaya kabisa pale hospitali unalaza 70. Au biashara mbaya kama kipindi hiki cha mvua, watu hawatoki nyumbani, wanatoka wachache, unalaza zako 70.
Watu.
Na ikifika usiku unalalamika, la leo mzigo hujatema kabisa.
Lo, biashara mbovu.
Mbovu sana.
Kwa kumbe kulazwa ni ajira.
Kabisa. Alishtukia tu mchongo. Mimi nakumbuka nililazwa nilikuwa naumwa malaria. Unajua malaria jamani. Unajua haya maisha sasa hivi tunaongozwa na mama. Kwa hiyo wanawake wanaopiga mwingi.
Ni kweli.
Ni kama wanaume tumeingia na uzembe fulani hivi.
Sana. Okay.
Na sio binadamu tu, hata wadudu.
Hiyo ipo hivyo, obviously.
Yeah. Ndio maana hata mbu dume wako hivi, ila malaria inaambukizwa na mwanamke.
Uzembe.
Na mbu jike eti kanaitwa Anopheles. Yaani maana yake kale ka mbu kangekuwa binadamu, kangekuwa kanaitwa Anita. Bado ni kwa mwanamke.
Hii ni Afya Comedy na tunaendelea kupiga stori zetu, la lengo ni kuelimishana na pia kuchekeshana.
Yes.
Kwa hiyo hapo inaonekana kuna uzembe fulani kwa wanaume.
Yeah. Yaani malaria imekuwa ugonjwa wa kizembe sana yani kwa wanaume. Hapo malaria ni unajua hata wanajeshi.
Kwa sababu
Ya magonjwa madogo madogo ya sijui malaria, homa homa hivi, kichwa kidogo. Ya wanajeshi wanayachukia sana. Kwa sababu wewe imagine, wewe mwanajeshi, wenzako wameenda vitani, Pigana mabomu, wamekufa, wengine wamerudi, baadhi wamerudi majeruhi, wengine wazima.
Wengine walemavu.
Taifa tumewashangilia wanaume mashujaa.
Mashujaa walipona kwenye vita.
Alafu baada ya wiki mbili wewe mwanajeshi mwenzao unakufa na malaria.
Ah.
Yaani unajua pale kuna ule muda unafika watu wanakuaga, upo kwenye jeneza, ila unakuwa unatamani ujifiche, unajua sijui wananionaje hawa.
Ah, si wananionaje? Yaani vitani sikufariki lakini nimekuja kuuliwa na Anopheles kaumbu kadogo ka mwanamke kajike.
Kafka mwanamke, yani sio kambu tu, yani kambu kademu.
Ah, kweli wanawake wana nafasi kubwa sana katika hii jamii.
Yeah.
Inaitwa Afya Comedy. Tunaendelea na mastori yetu kama kawaida jamani. Kwa hiyo angalizo ni kwamba don't take it personal. Sisi tunachokifanya tunawachekesheni, lakini katika kuchekeshana huku tunawaleteeni ujumbe.
Yeah, lakini njia pekee ya kuepukana na malaria tutumie ni vyandarua.
Tutumie vyandarua, ya ni kweli inafahamika.
Tutumie vyandarua, madimbu ya maji tuyatoe, kama kuna nyasi imekuzunguka pale takiwa ufyeke, ili mwisho wa siku mademu kama Anopheles usije akakudhalilisha.
Tufieke pale. Kweli mwana, unajua kuumwa malaria kwa wanaume, unajua mwanaume kamili kuumwa malaria unajua ni kitu ambacho kinakudharaulisha.
Alafu malaria tu kwa wanaume, yaani ule unagonjwa ya kiume, eti mwanaume anasema mbele ya wana eti naumwa tumbo au naumwa tumbo.
Naumwa malaria.
Unajua bwana tunakuangalia.
Tunakuangalia da unalalamikaje? Kweli unajua kuna magonjwa mengine wanaume ukilalamika unaumwa, watu wanakuona wa ajabu. Eti mwanaume analalamika naumwa tumbo.
Tumbo. Yaani maana yake yaani wewe ulikosa nini mpaka ukanywa maji ambayo hayajachemshwa? Ulikosa nini kwenye hii dunia?
Haiwezekani. Lakini sasa hiyo typhoid. Hiyo typhoid. Kuna utofauti kati ya typhoid na malaria.
Lakini sikiliza, tumekuja kwenye tumbo.
Ndio.
Typhoid, moja ya dalili za typhoid ni tumbo kuuma.
Ndio, maumivu ya tumbo.
Niko sahihi, ndio maana nikwambia anaitwa daktari wa mbavu zako.
Ah, kweli.
Kabla ya ugonjwa kuonekana kuna kitu kinaitwa dalili.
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 Sasa ili tujue wewe una typhoid, lazima kuwe kuna dalili zimeonyesha.
Ndio, lazima umezipata zile dalili
Moja ya hizo dalili ndio nilikuwa naiongelea ya tumbo kuuma.
ya tumbo. Lakini sasa kuna dalili zingine ujue zinaogopesha. Unajua kuna madaktari wengine wanaogopesha pale anapokuuliza. Ushakwenda hospitali, mnipe experience ulivyokuwa unaongea na daktari.
Kuna kauli za madaktari, we kauli za madaktari tata. Hivyo yani daktari aweza kukwambia ugonjwa unatibika au hautibiki kulingana na kauli zake.
Ila utajua tu.
Yaani unafika hivi daktari anakuambia, unamuelezea ugonjwa wako, afu daktari anakuangalia. Anakuuliza ulikuwa unaishi hivi hivi?
Ah.
Yaani maana yake mwenyewe ameshangaa kwa ulivyo hivi, ustahili kuishi.
Ameshangaa mpaka leo umetoboa. Ah, inaitwa Afya Comedy bwana. Niko na Saidi Saidi hapa, ni comedian kutoka katika platform kubwa hapa Tanzania inaitwa Cheka Tu.
Sema madaktari unajua afu wana kauli zao ni nzuri. Yaani unajua madaktari ni watu ambao wako humble, wako calm, kauli zao nzuri.
Kabisa. Yeah.
Hivi madaktari unajua wangeamua kuwa kiuhalisia ile. Kuna madaktari unajua vidonda, madaktari wa vidonda haisemi na wakubali katika madaktari wote. Mimi ningekuwa daktari kwa kweli, mimi zile kauli siziwezi. Za kubembelezana, sijui kuonesha niko humble, niko calm. Yaani kwanza mimi unanifunulia kidonda tunakwambia funika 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 funika. Unanitia kinya.
Ah.
Ila madaktari wetu wanakuangalia fresh, tena wanakigusa.
Wanakea vizuri. Unajua na mimi nilishia kuumwa siku moja nikaenda hospitali.
I say wako vizuri.
Sasa nilipofika nikakutana na yule daktari. Jinsi alivyokuwa ananiuliza tu, kichwa kinakuuma, anavyokushika hivi kichwa, hapa unasikia na maumivu. Unajua alivyotoka kuniuliza tu pale nikajihisi nimepona.
Say alikuwa wa kike.
Sasa probably sasa sasa nikutane na daktari mwanaume kama Director Lambert pale kweli.
Sema madaktari wa kike wanauliza vizuri. Sana daktari mwanaume, ehe. Hiyo umeanza kusumbua lini? Ambia watu wongee kama wanaume, kaza sauti, yani.
At least yani hata ule ugonjwa wenyewe pia unakaza. Na ndio maana kuna kipindi fulani unajua kuna madaktari.
Kwanza daktari wa kike ukimwambia, ukile akiuliza tu jina, unaitwa nani? Said Said. Hujamwambia hata ugonjwa, kwambia pole Said. Anajua mpaka unakuja hospitali una shida.
Mpaka una shida.
Yeah.
Ni kweli. Inaitwa Afya Comedy na ni mastori ambayo tunakuletea hapa. Lengo ni kukuletea ujumbe na pia kukuchekesha na kukuburudisha. Niko na ndugu yangu Saidi Saidi,
Yes, daktari wa mbavu zako.
daktari wa mbavu zako na mimi daktari wa mbavu. Sasa unajua binadamu anakuwa na mbavu mbili, za upande wa kulia na upande wa kushoto. Na mimi ndio maana nimekaa upande wa kulia kutibu mbavu zako za upande wa kulia, na yeye amekaa.
Yani sio mbili.
Wewe umetoka ubavu wa kushoto
Yani ana mbavu mbili.
za pande mbili,
Yani ana mbavu 14 zilizogawanyika pande mbili.
lakini huku saba na huku saba. Sasa mimi nikisema na mbavu mbili nimekosea. Tumtafute oni.
Ana mbavu sehemu mbili.
Mimi nimesema na mbavu za upande mbili.
Hapo sawa. Ile ulisema mbili.
Lakini sio na mbavu mbili.
Huyo binadamu anatakiwa kuwa amekufa mpaka sasa. Kitenge.
Inaitwa Afya Comedy. Ulikuwa nasi, fuatilia mwendelezo ujao, fuatilia episode ijayo. Una jipi la kuambia?
Cha msingi kama tulivyosema, tukuje kuna magonjwa kama malaria, typhoid, tuendelee kufuata dalili zote. Kuna magonjwa kama typhoid, malaria, tuendelee kuzingatia zile kinga zote ambazo tunaelekezwa na matabibu wetu, wataalamu wa afya, ikiwemo kutumia chandarua ya kabla ya kulala, hakikisha umeshusha chandarua chako.
Ndio. Yeah. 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 Yeah.
Lakini pia kwa upande wa typhoid wanasema madimbu ya maji tuyafukie, tunywe maji yaliyochemshwa, maji safi na salama.
Tuyafukie. Yes. Ndio.
Lakini kwenye malaria vivyo, kama kuna nyasi zimezunguka makazi yako, anatakiwa kate.
Sasa haya ni maua. Mbona umeonyesha nyasi, umeonyesha?
Sio nyasi hizi, yani kama kuna, nimesema kama kuna nyasi inatakiwa yakate.
Sawa.
I know haya ni maua.
Haya ni maua. Na kitaalamu maua hii ni mimea. Na katika mazingira unapokuwa na mimea, maana yake unakuwa unaleta oxygen.
Yeah, ndio. Inasaidia oxygen.
Katika upumuaji.
Na kitaalamu tunaandika O hapo pale juu unaweka 2.
Ambao sasa hiyo kitaalamu kwa sababu mimi na yeye huyu na daktari mwenzangu tumesoma vyuo tofauti tofauti.
Chini pale.
Hiyo kitaalamu wamesema oxygen ni O, alafu chini kuna 2. Sasa mimi katika chuo nilichofundishwa kitaalamu oxygen inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization of structures on the other cells which entails a Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis, ambayo kwa Kiarabu inaitwa masali musa la usalamu alaykum.
Sasa mpaka sikiliza, yani mpaka kufundishwa hiyo inategemea na ada. Sisi tuwe tunakopeshwa elimu, ukishaajiriwa na unakuja kulipa ada. Thank you guys.
Sawa. Tulikuwa pamoja.
Tukutane episode ijayo.